Aje ni aje, Game na Ngoma back with another episode. Tumetafuta kijana wenyewe tumempata bana. TV kishinda akosekani, akosekani.
Anakujanga.
Lakini wewe mwenye umefungua hii video tuanzie na wewe. Wewe ni mtu wa maana. Like, comment, subscribe. Tupate kwenye social media handles zetu. Hivyo ndivyo unaweza kutusupport.
Hizo za kuanga ni nini?
Salimia Mbogi wewe mtu wa mavitu vitu.
Utaniambia si wewe ndio unashindaga nao.
PSG was scam. Hiyo ndo salamu.
Ah, guy, tumeanza na Jaba.
PSG msikam Anfield. Liverpool is back.
Jesus Christ.
Tena.
Ngumoha is back.
Sasa sikia mwenye
Ah, please.
Mo Salah.
mnataja.
Eh?
So Ngumoha ataenda kucheza kuchenga Hakimi.
Bro, mi nataka bro, acha nikwambie kitu moja.
Eh.
Hakuna defender za stop huyo kijana. Unless tu amshinde na mwili.
Wazi, wazi, wazi.
Sawa.
Wazi, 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 wazi.
May is coming.
Hiyo venye umesema. Gotea Mbogi mzee.
Niaje mambo za masiku za madia za maia za maweeks. Leo tuko sharp. Kama sharp boy. Ah! Jina ni ile ile Mukevero is Liberty Tin Container. Ama unaweza nita kwenu. Nitakuja na jizi yangu safi ya sharp. Kae chini tu watch game.
Mbona Mbona shaka?
Capred, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The Royal Stars, Mama All Stars, Chapel, Kisima Blitz, 44 Bulldogs. Pia wao wako sharp. Unlike Chelsea.
Atusumbua. Haya, tuanzie kwanza na hapa locally tulikuwa na game za Mozzart Bet Cup. Na some of the standard fixtures zilikuwa zina include the Giant Slayers BB Bread ambao walipewa game heavy for the third time running. This time wakapewa Kenya Police ambao ni defending champions wa the SportPesa League, na game ikaisha 1-0 in favor of Kenya Police. So Giant Slayers hapa wameshaenda mahali
Niliwaambia wakati hakuna mahali kanaenda. Nai.
Wameenda mahali penye eh.
hiyo hata sidhani hata kwa ndoto zao walifikiria watafika hapo.
Niliwaambia zaidi ya hapo hawataenda mahali, watatokea hapo.
But hiyo ni achievement kwa club.
Hiyo ni achievement kubwa sana. Hata I think scouting lazima kuna vijana kadhaa hapo.
Kwanza ma central defenders nilisikia Moyote akiwasifu mbaya.
Hawata kwanza ule kapi ni mdeadly sana. Ule kapi wao center back ni mdeadly sana. Sidhani hata in their wildest dreams walidhani wanaweza piga Gor na AFC.
Kwanza Gor.
After kwanza
Aya, kwa hivyo AFC ni sure bet, lazima tu angewapiga.
Hapana.
hapana, unajua game ya kwanza watu hawajui timu inacheza aje.
Unajua Gor eh
Alafu AFC ishachujwa, alafu Gor inakuja inachujwa.
Anyway.
But haya, alafu tulikuwa na another big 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 demolition. Mfalme FC kutoka kule Eldoret ikapiga Murang'a Seals 5 bora.
Bana.
Nilisikia ati kuna wasi wana sabotage Osborne Monday.
Osborne Monday naye amejitokeza akasema there is a lot of sabotage kwa hiyo timu yake off the field na pia on the field, kumaanisha maybe hata
Kwa MC. So si ana make rules?
Hiyo kupigwa hiyo kuna mtu alisema wapigwe hapo ndani.
Ni intentional
Kuna watu eh.
or like, well, hatujui anasema amesabotajiwa aje necessarily, but pia unajua former coach mwenye alikuwa anaitwa Njogu mwenye alikuwa Murang'a Seals, pia yeye statement yake venye alitoka Murang'a Seals alisemanga watu wenye wanakuumizanga hata hawakuwagi wametoka nje, wanakuwa wametoka tu ndani, na ni disturbing juu Murang'a Seals ni among zile club apart from AFC na Gor zenye like kuna
structure.
structure na progress. Unaona kuna uwanja, kuna website functional, mafans wako na fan base, na ni disturbing sana kusikia ati kuna issues.
So inaweza kuwa ati ni juu ni SportPesa, so inafanywa intentional. Inaweza kuwa ni involved na betting.
Juu kumekuwa na hizo rumors. Huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua. Labda rumors.
But hizi game za Mozzart sijaziona zikiwekwa huku kwa site.
Oh, haziko kwa site.
Sijaziona, okay, maybe ziko, siko sure, but sijaziona mimi, sijapatana
Ah, so hata mimi siekezangi, so siwezi jua.
Anyway.
Haya, 3KFC ya kijana yetu Glenn Denji walipigwa na Bandari, ka experience ka Premier kaliwawai, alafu Kuta Collection ambayo ni
maana touched.
unattached walipigwa 1-0 na Shabana.
Mimi tunashindwa mbona ni ana timu bado.
Man.
Mao.
Huwezi jua. Sasa kama Wangaya alikaa hiyo vyote bila timu.
Huyo kijana ni mnoma.
Wote hapo, hata siku na ule kapi mwenye alikuwa Nairobi United bado ako hapo Kuta na hana timu.
Nairobi United.
Unattached bado. Mambo ni mingi na Shabana walidebut ile basi yao mnyama.
Enyewe alikanjwa na nani na huyu mtukufu Lais.
Naye mtu kuflies.
Iko tu sawa hata kama aliwabaia basi na akaekelea msingi kujenga hiyo stadi yao. Serious, aliekelea msingi akasema itaisha by April 2027.
Akisupport si ndio hivyo?
Lakini unajua promises.
Bas,
But
Tunajua
ndio
hizo si watu
vizuri.
maana nimeanza na jina mtukufu Lais.
hizo hatuongelei.
Hizo acha tu zibakie huko.
Hiyo ni mahadi zake tutaona.
Si
Lakini basi already iko. Cheki aje kimnyama. Ah, machinery.
Yenyewe.
Hapana hiki.
Ni kuingia soko bro. Watu pia
Vile nakutana na kia police ukienda tao hapo Thika Road.
unaona venye kinakuwa kimesimama
Hiyo gari inakuwa machine.
But nafurahia juu like saizi ma clubs mingi zimeanza kuadapt.
kununua hiyo modern.
Hata
Saizi hata uoni Latema.
Man. Lakini Tusker tuko na safari.
Na ujue mi corporate brand yenyu hiyo ni bamba tu. Nyi ndio the best, nyi ndio the oldest serving, nyi ndio mmeshikilia hiyo miaka yote, lakini left and right kila weekend watu wanawagonga huku, mwingine anagonga moja, mwingine tatu.
Tulijishikia kamnyonge.
Basi
Tulijishikia kamnyonge Sharks tulikapiga 1-0. Alafu tulikuwa na game ya KCB pia hao walicheza na Chwa Chwa Chaba Lions, Chabaiba Iba Lions. Sijui ni ya wapi.
ayo patia ule zidi ya kwao.
Hebu soma hizi. Che hii hapa chini. Second last.
Chebaiwa. Bro, the Y is silent.
Hebu soma. Wenda huko.
The Y is silent.
Hiyo second last.
Chebaiwa. Chebaiwa Lions.
Unajifanya.
Si ndio, the Y is silent.
Alafu Posta Rangers ikapigwa 2 mtungi na Nairobi United. Kevin Wangaya anapiga bao. Nakwambia alipiga bao ingine dead.
Hey.
Na hiyo ndio Mozzart Bet ya huyu. Hii round of 16 na I think fixtures za quarters zitakuwa zinatoka kama hazijatoka, I think zitakuwa zinatoka very soon. So well, sidhani kuna kitu kingine hapo except hizo results. Hakukuwa na games za Premier. Kulikuwa na FIFA series ya madem.
Bana.
FIFA series ya madem of which madem wetu walipiga 2-0 semi na wakapiga ushindi masaa yake. FIFA series unafeel aje kuhusu juu Australia walikuwa area, India walikuwa area. Kuna national team I think ilikuwa sijui ni ya West African team gani haijacheza an international match tangu 2017.
Hey, hizo ni 9 years.
Prior to hii FIFA series.
Silikuwa Gambia ama ilikuwa?
I think ni hiyo tu, ni West Africa hapo. Una feel kama ni opportunity poa ya like
Alafu the first time mnacheza international match, mnaichezea capital city ya Africa.
home.
Unaona? Juu sasa si kila kitu inaletwa Kenya. Ama nani anabishana Kenya iko hii capital city ya Africa? Bro. So, seeing even us hosting FIFA series, me feel some type of way juu at the end Kenya inakuanga imewekwa tu mahali tu kwa map. Ni vile tu huku ndani ndani tu ndio ndio tu sisi wenyewe tu, but pale kwa map inakuanga imefixiwa.
Tunajisabotage si wenyewe. Watu wametutambua.
Juu hata ule mboys wetu anaitwa Rohio Kevin Kiarie bro, homeboys hata tulikuwa naye hapa mtaani sa hiyo day ndo kesho yake tuko naye leo, ananiambia kesho ndo anaenda hiyo shughuli.
Maana skater
Nikamwambia enda ukaze, enda ukaze, na akaenda akapiga. Unaona, surprisingly tu now everyone ameanza kuona skating imeanza sasa, si sasa skating imeanza kupewa hiyo attention ina deserve.
Ulimwekea si za ndege.
Kumwekea nini bro, mi nilimuombea my friend.
Walai.
Huo ni mboys wa mi, huo ni mboys wa mi.
Sasa supu bro yangu.
Hata kasupu bana ndo
Hata yeye ndo anafaa kamta. Actually najua ataoji kitu. Tunamngoja mtaani baada juu aliniambia akishapiga hizo gold mbili anakaa hata nione venye gold inakaaga.
akona gold na silver.
Uko atakuja nayo.
Mimi nataka tu kuona gold. Silver, silver unajua.
Asikam nayo, asikam nayo.
You know, you know.
Toka hapa kwenda.
Hawezi funga mdomo bro yangu.
Ah, please, please, please.
Bana. Ah, hii mbogi inatusumbuanga. Tulikuwa na game za Champions League kule Europe.
Sema gram 0 point. Europe.
Hey, hey, una hate.
Una hate, tuko nayo wewe.
Ah, Europe.
Hey, una hate.
Wewe mwenyewe una acha kwanza acha niwahi hizo ma game but
Ah, mi si hate, mi si hate.
But anakuja, akikuja, actually akikuja tutakuwa naye kwa issue.
anyway.
Atakuja.
Ni poa, ni poa, ni poa poa.
Ndo pia atuambie venye hiyo sport waga ina run.
Hata kupanda ndege. Hata
Monday akam, Monday akam.
If hayuko busy, nitamhanda nisikie atasemaje.
Lakini saa yako busy.
Sasa hii nimeona, unajua alafu weekend tulikuwa tunamcelebrate pale skate park.
of course, of course.
Masketa wote.
Hebu uliza Kapelo. Skate park kuna kaanga aje.
Ah, skate park ili change bro. Si kaa hizo enzi zenyu za manyundo.
Nasema uliza Kapelo, anajua skate park.
Aya.
Si kaa enzi yenu ya manyundo.
Niliacha ufala ya tao.
Ah.
Niliacha ufala hata au. Ah, tulikuwa na game za Champions League na tulianza mapema mapema na a Spanish derby.
Well, tulikuwa na game ya Arsenal against Sporting CP. Game yenye kwanza ilianza na Raya akipigishwa chuma hapo. But anyway, Kai Havertz masaa yake anapiga bao, game inaisha 1-0. Alafu tulikuwa na game ya Spain, Barcelona wakihost Athleticomadrid, na ukasema Haramball itawahi.
Iliwahi haikuwahi?
Na ukweli Haramball ikawahi.
Nakwambia nani alipiga free kick nyingine.
Ni Alvarez.
Sasa Subasi,
Mngenunua huyo badala ya
Ati umeita Subasi. Ah, lakini mwalimu wako wa kizungu ndo
Kubasi.
mi nashangaa like hiyo ni foul gani?
Ati ni foul gani?
tutaidebate.
Unapewa red na mnapigwa.
Hako wanapigwa, si walikuwa sawa bado. Hiyo ndio ilikuwa bao ya kwanza.
Kwani hata sisi Chelsea ikipewa red tutawafanyia aje?
Haya, Paris Saint-Germain nao waka host Liverpool, defending champions of England, the champions of Europe against
Zero shot on target.
90 minutes. Usisahau kuweka 90.
the defending champions of England. Game inaisha 2-0 in one of the most one-sided matches yenye tuliona in Champions League.
We! Kwani kuliendaga aje wewe mzee?
Alafu pia tulikuwa na game kule hivyo Santiago Bernabeu, vijana wa Bayern Munich na company wakiingia area na wakapiga bao ni mbwegeje mbwegeje kwa moja, 2-1 in favor of none other than Bayern.
Nikakwambia aje?
Na tuanzie tuna hii game ya Arsenal. Currently as it stands, personally, my personal opinion, hakuna team inacheza ball na ball kushinda Arsenal.
Kama Sporting. Ai. Kwa nini?
Hakuna. Like ball yao si progressive, ball yao ni, na tulishinda tukisema, oh, wanategemea kona, wanategemea kona, ni ukweli. Apart from set piece, hii team haina threat yoyote. Na until Martinelli alikuja ndo tulikuwa tunaona maybe kuna msee mmoja anataka kuattack, kutakuta, na ni frustrating sana.
Si ni ile tactics ya to hold ball. Si ni zile tactics za Mourinho zilikuwanga za first leg tuende tu to defend, second leg tukuje tuue. Si ni hiyo?
Eh man, hiyo team Jozi.
I think pia tuna question maybe so can we question the reason wako number one juu mi na feel ni juu hizi timu zingine zote
Hizo tactics ndo
Hiyo reason tuko na jibu.
zilishuhanja.
Aha.
Ni Raya anafanya wakuwe number one.
Hiyo ndo amewabeba.
Only Raya.
Juu kama hata game yetu ya kuanzisha ligi Raya ndo aliwabeba.
Na hata game ya Sporting, Raya ndiye alikuwa man of the match.
Eh, save 9. Alipiga save 9. By the way, kama si Suarez kuuza. Kwanza Calafiori alikuwa na uwawa kwa hiyo fullback. Alipatana na winga mjinga.
Huyo alikuwa msexy, alikuwa salon.
Alikuwa tu hii kitu after every.
But anyway, waliwahi away from home na most probably sasa wako in a stronger position.
Ndio kukuwa in a stronger position ni one foot in, but how guaranteed are you hii position is strong enough? Juu Sporting hawana anything ya kulose.
Ni bao moja still.
Sporting hawana anything ya kulose.
Katu Liverpool ni bao mbili tu.
Ah ah, si nyinyi.
Tutafika kwenu.
Sporting yao ni cheki, twendeni tucheze ball. If bao itajileta,
If tukishindwa ni sawa. Tukishinda ni sawa.
sisi hata ni kama bibi, twendeni tucheze. Hata kufika hapa ni miujiza tu, si tuchezeni. Unaona?
Haya, tuko na game ingine ya Athleticomadrid, the game ya Uhispania na Alvarez, man like Julian. Piga free kick moja safi, na pia kulikuwa na debate na huu mzee wenu anaitangwa aje? Thierry akasema kwake hiyo si red card. Kwake si red card. Juu hakuna guarantee ati anaitwa aje huyo kijana Giovanni ati angeenda afunge.
Angefunga.
Jota alikuwa na move away from goal. Hiyo ndo reasoning yake.
Hakunanga cha story na
Wewe unaweza una debate hiyo red card.
Bro, hiyo ni red card. Of which Subasi alifanya upuzi. Kama unaona basi venye Henry anasema alikuwa over the post. Bro, kila player akiingia grao na ni midfielder ama ni striker, mind yake ni kuscore, ni ukweli. Kwa hivyo hata kama ana move outside, naenda wapi? Feature hapa, cover hapa hii space.
Aka Mori kangefunga. Imagine kangefunga.
But in real sense, huyo jamaa angepiga bao.
Hata lakini mi hata unajua vile Joan Garcia ni mzuri wa 1v1.
Ni mzuri ndio, huyo gola wao Abaka ni mzuri, but bro si zote.
But
Tena hata wangefungwa, Barca ndo ilikuwa ina dominate hiyo game.
So hata mi husema red card zingine ni za kuua tu timu. Juu hiyo ni kuua timu. Wacha ifungwe.
Mkimbizi.
Tuko na second leg. Hata wakitupiga wani ile wa defend, tuko na second leg.
Hata game ilikuwa mapema sana.
Wacha tufungwe. Tutafunga. Sasa ukuje upigwe red, alafu the resulting free kick. Shika udedi.
Alvarez mzee.
Na ni kusindilia kitu ndani.
Alituma mtungi wewe.
Rashford alipiga pia ingine.
Rashford aende. Unajua Rashford angefunga hat-trick hiyo game 1v1 mbili.
Niliona hata wasee nini kwa mtandao tu wanasema story ya Rashford penye imefika asiwahi vaa jezi ya Barca tena. Yeye ndo aliwatoa kwa hiyo game.
By the way, unajua mafans wa Barca wana complain like clinicality yake.
Rashford alipatana na ball on situations angefunga sijui mara ngapi.
Unajua ye
Zenye angefunga.
wakiwa 0-0.
Wakiwa 0-0 before hata wafinywe.
Hata kama alifunga weekend game yao ya ligi, but Joe Rashford. But alijaribu. Yeye ndo alikuwa the brightest hapo. Yeye na Yamal. Yamal naye alikuwa anawachukua kasi. Haya tulikuwa na game ya Bayern Munich against Hala Madrid. 2-1. Na
Hiyo game mi haikunibamba hivyo.
Haikulive to its name.
mili ilinibamba hivi.
Kitu ya kwanza ni Luis Diaz aliscore but hakuwa lively.
Ni hako like.
Ni ile tu moja ni Trent. Trent alikosa kuangalia, alikosa kucheck shoulder.
Trent alimshtukia.
Hiyo tu moja akascore then akapotea.
Akamshtukia ndani. Tuongee kuhusu Olise, my friend. Juu Carreras mahali alilala hiyo siku.
Bro, listen, superstar.
Olise mi currently saa hii 1 na 2 akiwa na Yamal. Sijui nani 1 na nani 2.
But wako tu mahali hapo.
Siwezi decide. I think Yamal.
Hiyo Bayern side ni unbeatable, haipigwi, haipigiki.
Lakini tusisahau Arsenal iliwagonga
Dawa yao tu ni sisi.
Ndio, but
Ah, hiyo ni group stage.
na iliwapiga bao 3.
kutoka ichukue hiyo form yenye wako nayo, hiyo timu haipigiki.
Dawa tu ya Bayern ni sisi.
Acha mdomo wewe.
Mdomo gani?
Si ulipigwa na PSG?
Bro, si tulie second leg.
Si ulishindwa game yako?
Shida ni the only
Bro, umesahau Barcelona alikula ine.
Acha manu wewe, uligongwa wewe.
issue with this Bayern side ni mkuwe so good kutoka mwanzo, then mjipate mpaka out of nowhere amefika final, alafu sasa mpigwe hiyo final.
Ah, unajua final ina mwenyewe.
Ndo nasema that is the only issue.
Sasa
Okay, kitu ya kwanza nafaa ujue ni Bayern haifiki final.
juu ya
Ni inazuia ifike final, watarudiwa
Si mimi ndamzuia. Bro, napiga PSG kesho. Believe me or not, nampiga bao 4.
before time tutaekelea hii mtakuwa mshauawa.
Na ndo nakwambiaje, tutapiga PSG bao 4.
Haya.
Sawa.
Tutakuwa na wewe hapa. Haya, tulikuwa na game ya PSG against Liverpool na ilikuwa one of the most one-sided games. Niko na stats kidogo niliona mahali. He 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 he.
Before tuseme one sided, the first 15 to 20 minutes tungescore.
Mngescore lakini mlifanya nini?
Yeah. But hatukuwa clinical enough.
Haya.
Na that's where tulienda tukakuwa Mama Dashvili.
Tuanzie
Aja.
na decision.
Unateta Mamardashvili na venye uliniambiaga sijui ni the best second choice goalkeeper in the world.
Okay,
Lakini alija mi kwangu
Mamardashvili okay, mimi simblame sana but hajakuwa na game time.
hata mimi
So hiyo rustiness hiyo juu hata ukiangalia positioning yake saa zingine, but naona venye ameanza kushika momentum, ameanza kupiga saves.
so unaona hiyo rustiness hiyo. Hiyo sharpness ya game. Lakini tuongee kwanza kuhusu Slot kuchezesha back 3.
Asi ni tactical genius.
Juu mimi for the first time kwa maisha yangu niliona Van Dijk ameshtuka. Juu Van Dijk anajipata midfield. Alafu ameacha nani? Konate.
Akiwa Loso.
Ati amefuata, ameenda huko kufuata sijui nani. Like alikuwa anakaa tu amepotea, hajui chenye anafanya. Back 3 uliona aje uliona?
Back three haikuwa mbaya, but nani alikuwa anapatikana sana Konate. Although Gomez was mimi ndiye alikuwa man of the match wangu.
Gomez alicheza poa.
Hiyo back three.
Alicheza poa.
Side ya
But
Although
Liverpool.
mimi acha nikwambie kitu moja, haikuwa back three.
ile
Bro, tulicheza formation sijaiona kwa maisha yangu yote. Sikudanganyi. By the way, hata hizi formation tulicheza.
nini?
Ingieni mkajibambe. Tulicheza design nyingine.
Tunakosa maneno.
Bro, hatukucheza na formation yote.
Mi hata nauliza kwa nini nini ina happen?
Na si
Liverpool, ma players tusha lose tu nini?
ni kama hawataki.
Asha lose bench, asha lose.
Ni kama hawataki.
Amelose hadi dressing room.
Hakuna mtu mwenye nani Slot anambak.
Stats zinasema 71% possession. Alafu expected goals side ya PSG ilikuwa 2.35, expected goals time ya side ya Liverpool ilikuwa 0.17, total shots 18-3, big chances 4-0.
What?
Na Desire Doue alifanya mathings.
Yaani zero shot on target 90.
Alafu hata Dembele ndo aliuza juu. Mimi niliwaambia watapigwa bao 4. Dembele ndo aliuza hizo mbili.
90.
Na nani kuuza 1v1?
Unaona ile bao ya hiyo bao ya Doue.
Desire.
Hiyo hata mimi ningeokoa.
Alafu Kvaratskhelia bana alikuwa na wachinja man.
Bro, huyo jamaa referee alimbeba.
Nani?
Juu okay, ngoja usikize kwa nini.
Sasa alibeba haya.
Alicommit fouls ngapi?
So point yako ni?
Unajua huyo jamaa angepewa yellow ingine hange miss the second match hii game inakuja.
Also
So na feel referee alimhurumia juu alicommit fouls tatu.
so kwa hivyo you know what is coming.
Mimi issue yangu ni okay, si ati I know what is okay, unajua every team inafurahia kuona a threat in opposition team hayuko, si ni kweli? Ama kuna team inafurahia kuona threat akiwa?
Kama mliona Barcola yuko.
Azibako la si threat, msee.
Barcola si threat.
Si threat.
Mtu alichinja hivyo Chelsea si threat.
Ah. Bro, ile ni Chelsea.
Haya.
Aya, alafu lakini man, hii team ilikuwa lost, bro. Like nani, Vitinha aliosha floor na nyinyi na João Neves.
Na ndo nakwambia bro, na mimi tena sikudanganya.
In fact mlikuwa na bahati. Hiyo ni the worst game nishaona ya Nuno Mendes. The worst. Including ile pass yenye alipigiwa na Hakimi hivi.
Kwanza kuna masaa alilala chini, nakwambia nilikuwa nimesmile kwa roho, alafu nikaona amerudi.
Ulikuwa nadhani atatoka.
Huyu angetoka. Ni hivyo.
Defensively alijaribu, lakini kila wakati akiona ball Nuno Mendes alikuwa shimo, alikuwa nje.
Ako nje.
Na hata mtu angefaa kuwafunga ni Hakimi, sijui alipiga pasi ya nini.
Siku nyingine hata na meza alikuwa anataka kujipelesha pena ya upuzi. Ati anasiku naguza hivi kidogo.
Watakuja, they will come.
Nuno Mendes ni ng'ombe.
Shida tu ni vile sasa wasi hawataki kucheza, but if ingepata Liverpool yenye players wako willing kucheza, bro, PSG tungewapiga hata bao 5.
Wa, msijali, nyinyi mko chini na tutaiona tu. Match week 32 ndani ya English Premier League na tulianza mapema na relegation strugglers Wolves wakipiga safari kuingia West Ham, na officially hii result ilipeleka Tottenham Hotspur to 18th juu West Ham walipiga 4-0.
Match week 32. Ooh. Six more.
Man like Taty Castellanos anapiga bao mbili. Alafu tulikuwa na a hat-trick of assist ya Jarrod Bowen. Saturday early kickoff. Ogopa early kickoff. Bournemouth akapiga safari kuingia top of the table Emirates Stadium. 2-1, 2-1. Kroupi Junior anafanya mathings. Alafu Brentford wakapiga 2-2 against Everton. Tulikuwa na bao mbili.
Friends of Bournemouth.
Officially Igor Thiago anafika 20 goals for the season. Alafu tulikuwa na game ya Liverpool against Fulham 2-0, Rio Ngumoha, alafu mzee Salah anafanya mathings. Crystal Palace wakapiga Newcastle, alafu tulikuwa na game ya Sunderland ya kuconfirm mteremko wa Tottenham Hotspur officially in the relegation zone after kupigwa bao 1-0. Alafu tulikuwa na safari ya Chelsea, Manchester Club, Man City wakiingia London kule kwenye daraja
Wakiingia London Cowboys.
wana,
Unajua kuna siku hiyo TV ilikuwa inataka kuitwa hivyo.
Bana.
si ndio?
London Cowboys.
Si
Si afadhali wange stickingi na hicho kijina.
London mang'ombe vijana.
Tungekuwa tunawapika kila siku.
mkioniwa na USA, mnadhani atawaletea idea gani kama sisi zimechoka hivyo?
Ah!
Ala, game inaisha 3-0.
London Cowboys.
Rayan Cherki anaosha
Lakini Chaki na yeye anakuwa na madharau mingi.
Sana.
madhara mengi, anaosha hiyo uwanja.
Ati mpaka ana flip bottle time game inaendelea ya
Si ndio?
Ni ujinga, si washashinda?
maji.
Si washashinda? Ah, tuanzie tu mapema tu na game ya Arsenal na Bournemouth. Ilikuwa inakaa ni kama Arsenal wamerudi kwa game
Wamerudisha resurgence.
through Victor Gyökeres.
Waja Gyökeres kaa si pena.
Lakini hapana, huyo jamaa nikuja kuona, niliwaambia the problem is Arsenal, si Gyökeres. Bro, hebu enda angalie huko nini, huko Sweden akiwapeleka World Cup.
Wewe usitajie kuhusu national team.
Ndio nakwambiaje?
Juu hata wewe tunaweza kutajia Kavits kakiwa Germany na Kavits kakiwa Liverpool.
Ah ah. Mi nakwambia shida ni Arsenal, like shida ni hiyo, unajua Arsenal
Aha.
System
yeye si target man.
Si ye target man?
Z. Like target man namaanishaje? Vile Liverpool like tulikuwa tumetrust Salah.
imebuild nini around mtu fulani.
Salah.
Hivyo ndo namaanisha.
So unataka kusema Arsenal wakabuild club yao around Gyökeres anaweza kuwa mlethal.
Arsenal. Huyo jamaa huyo striker is a very good striker.
Mi nafurahia venye anaangamia juu alikataa kuja kwetu tufanye kitu kaa hiyo.
Bro, huyo jamaa huko nini ana inspire hiyo Sweden.
Mbaya. Mbaya.
Na ni poa, but Kroupi Junior anaanza mabao, alafu Alex Scott masaa yake anapigilia msumari.
Lakini huyo group ile anapigwa kitu. Juu huyo jamaa ile masaa nimemnuuza tu hivi anafunganga.
Tunafala.
By the way Kroupi anakuanga hivyo. By the way Kroupi wala anakuanga hivyo juu hata mimi alinifanyiaga hivyo.
Afanye nini?
Pigwe kitu.
Hata mimi hiyo siku yenye nauza Kroupi na nauza Bowen ndio wana perform mafala.
Na hiki kijana hiki Kigwethe na Kigwethe.
Na Mateta na Gwethe.
Gwethe.
Eh.
Mi nilisahau kutoa watu, lakini ni vizuri juu watu wa Arsenal nilikuwa nimeweka bench juu ya last game week.
Ah.
So walikaa tu huko.
Sasa yenye nauza karibu kila mtu ndio sasa na hao wanakuja wanapiga performance imegraduate.
Bana, sijui watu wangu wanakaa.
But a good game from Bournemouth.
Bournemouth.
Hatuwezi sema ati Arsenal ilikuwa chini. Hapana, Bournemouth walikuwa sawa.
Bournemouth walikuwa sawa.
Hata
Hata wakifinya bao ya pili, haikuwa bao ya kubahatisha.
The most passes hiyo team ya Arsenal ilikuwa 49 David Raya, 49 Rice, 40 Raya, 40 Gabriel ama ni Saliba na 40 Ben White.
Manze.
How?
Hao ndo walikuwa the highest passing kwa hiyo team.
Because tunapiga tu back pass.
Na ndo nawaambia hii system ya Arsenal, na by the way walibuiwa
It's not working.
Okay.
at full time.
Arteta asha tense. Sasa hata ashindwa afanye nini?
Hiyo ikuwa. Mi na feel pia ni ile ngori ya kubuild team around someone.
Around Saka.
Ndio hiyo. Sidhani kubuild team around someone inaworkingi if umse atakupigia season kaa ya Messi. As much as pia once in a while Messi pia kilikuwa kinaumananga, but unaona hiyo consistency anaweza kupigia season mzima. Kama venye si tulibuild, kama venye si tulibuild around Bruno, anaweza tupigia at least atakaa akimiss ni game tatu.
Ati kwa game 38 anacheza at least 30. Bruno.
Mnaweza kuwa mahali. Lakini huyu mwenye anakupigia game 5
Design ya Salah, juu Salah naye injury ilikuwa mara moja moja.
hii kitu si unaona Salah kwanza kuna season Salah alipigaga karibu ile game unashinda ukituambia hapa mlichezanga 60 matches, like si tunajali.
Consistency.
Hizo atawasaidia, but anapiga hii kitu, anapiga hii kitu.
Tulikuwa na game ya Liverpool against Fulham. Rio Ngumoha na Salah wanafanya mathings. I think Ngumoha ndo the youngest kwa hiyo squad na Salah kwa among the oldest. Ilikuwa the new na the old.
Versus the old.
Wenye wanatoka ni the past, the current na against sasa the future. Rio Ngumoha performance hatar. Hebu anza kwanza kumsifu sasa hapo, utupee majabaration zako.
Ah. Si jaba, kijana ni mdeadly.
Tunajua ni mdeadly.
Acheni hiyo limelight, acheni.
Ah bro, hiyo si story ya lime lime. Wewe unaona.
Lime lime, lime lime ni wewe.
Wacheni. Cheki, wacheni.
Si nyakati lime lime.
Mi unaona hawa watoi? Hapana, hawa watoi bado.
Bado.
Hapana. Hawa watoi tunaanza kuwapatia hiyo.
It's okay.
The whole world it's talking about you. Hivyo, hivyo.
Lakini hii win inakaa time muhimu sana.
Time tunahitaji.
After mmetoka kuchinjwa game za mwisho ngapi hamjashinda. Alafu sasa angalau.
Hiyo hii inatupea morale.
Unajua advantage ni hii jamaa, tunajuanga mkishindwa juu kujangi. Na tunajuanga mkishinda utatuambia Liverpool is back.
Hey, Jubana, unajua ni kaa tu.
Unajua ni mara ngapi umetuambia Liverpool is back?
Hatujasahau mlipigwa bao 4 na Man City hapa juzi na mlikuwa mmerusha mdomo.
Lakini wewe ni ndugu yetu. Unajua nyinyi hamnaga anything to lose. Jinsi ni defending champions. So
Tunapenda tu hivyo. Alafu si mko na Premier League mbili modern era. Aya, tulikuwa na game ya Chelsea against Manchester City na game iliisha 3-0 in favor of Manchester City. Na hadi mafans wa Chelsea walikuwa side ya City. This is how much watu wanachukia Arsenal.
Exactly.
This is how much you guys.
Ni shida hata ni kimoda.
Pang pang pang.
Nani pang pang pang? Shida yake ni gani?
Shida yake.
Mdomo mingi. Ndio maana watu wa Chelsea watasupport tu Man City.
Kwani yeye alisema aje?
Huyu jamaa, acha nikwambie.
Niambie, nimewacha.
Hey, unaona hii season wangebeba ligi.
Bado unajua mnaongea ni kama Arsenal iko namba 2.
Bro, acha nikwambie, Man City washinda game zote na game next. Hiyo team, si ni hiyo team. Itapigwa tatu, goal difference ikuwe moja. Burnley ipigwe tano.
Sisi officially tuingie number 1.
Number 1.
Friends of Man City.
Arsenal bado iko point 6 mbele.
Unajua si wadanganyi.
Bado goal difference iko 4.
Cheki.
Mna behave ni kama washashinda.
Ile unaona ile ukweli yenye ni ukweli. Arsenal bado watachukua ligi.
Wala wanaweza.
Sikudanganyi. Unaona
Oh, wao wamesema wanaweza.
Wanaweza, mimi nasema wanaweza.
wata. Unaona hii TV, unaona City.
Juu mimi hii script nimeiona before.
The whole world ikiwatch. Wallahi, unaona venye City walitufanyiaga ile Aguero. Wallahi City watafanywa hivyo. The whole world ikiwatch.
Lakini unajua hata mnaweza shangaa hivi mna support City, City iende ipigwe.
The whole world
Na nani? So weekend City itapigwa.
Inaweza, why not?
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
cheki.
The only determine a match ni ya weekend. Sawa.
Aya, lakini kwanza tuongelee hii Chelsea. Na Liam bana.
Mimi
Enyewe it's not the way you start. Enyewe walai, honeymoon iliisha. Sijui alikuwa amepigwa game 6 anga game 7. Sasa all of a sudden Caicedo anapigwa sub dakika ya 70. Mimi unajua mimi sijaiona hiyo kitu kwa maisha yangu. Nimeiona hii game ya City na the previous one.
Na huyo ndo maestro.
God of Caicedo ni kama sahi amezima.
Na huyo ndo
Juu sasa Caicedo ni among liabilities kwa hii team.
nitaanza hivi. Nitaanza hivi.
Aje.
Ni kama
Na ka Cole Palmer.
uchukue uko na team ya under 15 na coach wao pia ako na 15 years. Uta expect your team perform?
So hakuna mtu atasikiza wengine.
Watuambie nini?
Na wewe ni Hakuna kitu umefanya.
Na yeye ni Gen Z kama sisi.
Bro,
Hakuna kitu umefanya.
hiyo team haiwezi enda place na huyo coach. Bunch of kids with a young coach.
Hakuna mtu anasaidia mwingine. Hiyo ni assessment poa. Wewe unafikiriaje kuhusu Chelsea?
Mi issue basically tu ni the same way kama wale. Mi na feel tu Chelsea
Wame lose faith na coach wao.
hata wako zile za hiki season tu kiishe.
Kiishe.
Ni kidisaster season tu. Hata I think ile honestly speaking wakaulizwa wanaweza sema wasiqualify Europe. Juu buda nakwambia Mliva itakuwa sasa huko.
Uje lakini unajua sasa hiyo ni season nyingine. Wanaweza kuwa wanarekebisha vitu.
But nayo the issue pia nilisikia ni hiyo game yao ilikuwa a must win for a chance kukua Europe, kucheza European football. Sana sana champe. Juu wakilose spot ya champe
Wata lose players wengi.
na the contracts wamewekelea hawa vijana. Juu pia mimi nakaanga chini nauliza, huyo mzee London Cowboy akipea hao maplayer hizo contracts za hizo miaka zote alikuwa na akili?
Aiwe.
Bro,
Juu pia hiyo ndo kitu msi ako na gaza kwenda kusema mi yenyewe mi na feel mi niko sawa huku, lakini mi naweza tamani kwenda Real juu huko nikaa kwetu Argentina. Juu ana feel ako na contract ya miaka 8 kenye hakimsaidii. Juu kiklab akiperform. Hapana.
Unasemaje?
Unaona hiyo Chelsea hiyo imeshindia Brentford point ngapi?
Sijui, sina table.
Point moja. Sawa? It will be so funny kuona Brentford. Unajua Brentford inaruka hadi Aston Villa. Juu Aston Villa iendi place. Si watakaji.
Kwa nini ndio mnaenda mahali?
Bro.
Jamani unajua pia, unajua hii
Na
Unajua wewe kwanza uko
jamaa, hii kijamaa.
kuna kitu nimepromise wasee.
gani?
Unaona sisi tutamaliza number 3.
Ah, Jesus Christ, guy ati number 3.
Nyinyi.
Sawa.
Haya, Manchester iko number 3 na 55. Aston Villa iko number 4 na 54. Liverpool iko na 52. Chelsea 48. Chelsea 48. Alafu 47 47 Brentford na Everton.
Ati nyinyi mtamaliza
Kai, unajua game yetu next Merseyside derby.
na hiyo ndio unarusha value hapo ukisema mtamaliza namba 3.
Bro, kisu kupiga
Kupigwa. Haya.
Haya, we shall be here. Utamaliza namba?
3.
Unajua actually hii weekend games zinakuja hii weekend ndo zinaamua. Nyinyi dabi yenu, sisi na London Cowboys na number 1 na number 2.
Haya.
Kutawaka ya grili. Na unajua lazima timu moja kubwa ipigwe kila weekend.
Na si tushajua ni gani.
Haya, Manchester United watakuwa wanamalizia weekend na Leeds after 27 days ama ni how long?
Haya.
Sijui 20 something.
Watu wameenda kwa mwezi na wakarudi.
Watu walienda kwa mwezi wakarudi.
Sisi tuko tu hapo tu hata hiyo
Hata ceasefire ikatangazwa na sasa inaporomoka na bado hatujaicheza mpira.
na bado hatujaingia ground.
Haya, tuko na match week 33 na itakuwa inakuja kuanzia 18th of April Saturday mapema mapema. Early kick off ni ya Brentford against Fulham. Alafu tuko na game ya Newcastle Bournemouth. Spurs watakuwa wanapatana na Brighton. De Zerbi atakuwa anapatana na his former team.
Oi, guy.
Tuko na game big ya hiyo weekend. Chelsea watakuwa wanapatana na Manchester United saa 4 exactly. Tuko na Sunday night football, tuko na game ya Aston Villa mapema against Sunderland, Everton versus Liverpool, tuko na Merseyside derby. In fact ni mapema wa saa 10.
Saa 10 watu watakuwa shapigwa.
Alafu tuko na the biggest game of the weekend, in fact the biggest game of the league hii season.
Saa 10 watu watakuwa shapigwa.
Game big hii season, Manchester City watakuwa na host top of the table Arsenal.
3. Hey.
Wednesday, tuko na double game week actually. Monday kuna game ya Crystal Palace against West Ham. Brighton watakuwa wanapatana na Chelsea. Hiyo ni Tuesday. Alafu Wednesday tunamalizia na Bournemouth versus Leeds na Burnley versus Manchester City.
Burnley katakula 6.
Tuanze na predictions za Champions League second leg. Tuanzie na Champions League second leg.
Obvious unajua.
Tuko na game ya Barcelona against Athleticomadrid.
Barcelona. Buda, Barcelona.
Barca to win.
Mi hata nataka Barca wabaki hapo juu. Mnaweza tufunga but tutafunga mingi juu katibu watapatana nako next watakuwa na hiyo.
Huwa anataka Barca ibaki. Aha.
Barca to win.
Bao ngapi?
4.
4. Uzuri hiyo timu inaweza. Tuko na game ya Arsenal na Sporting CP.
Bro, Arsenal asubuhi. Nataka games mlima ianze kuwa mzito. Wacheni waende mpaka na pale. Juu tukiwatolea hapa
Hawataumwa sana.
hii side nyingine, ai hatutaweza. So wacheni waendaende na pale.
Cheki. Sporting itawin hiyo game.
Hapana, hapana.
Na tie yote.
2-1 aggregate.
So 2-0 Emirates.
Eh.
Wow, hiyo ni bold.
Na tutafunga na set piece, ngoje uone.
Sporting watapigwa hii.
Haya, tuko na game ya nataka tumalize na game yako. Bayern na Real Madrid.
Mimi naona comeback.
Remontada.
Hawawezi. Hii si hiyo mwaka. Hii si hiyo mwaka.
Bayern Real Madrid.
Ah, hii si hiyo mwaka.
Bao ngapi?
Bayern asubuhi.
Real 3.
Hawawezi.
Wow.
Bayern asubuhi. Regardless of watafunga ngapi Real hii.
I think itakuwa among the most highest scoring.
Hii si hiyo mwaka hii.
Hizi game zote zitakuwa na bao mingi except game ya Arsenal obvious. Ndio wanafunga bao moja moja. Mi niko na Barcelona kichwa, Arsenal kichwa na hii game ya Bayern Munich. Tua nyingine, tua nyingine, tua nyingine.
Hata wewe unajua ukweli. Eh, unajua ukweli.
Nani wanapigwa aggregate bao 4?
Mwenye actually anapita hapo ndo anaenda final.
Akianzisha Bellingham bench wanapigwa bao 2, lakini akimwanzisha wanaweza shinda.
So tukipiga PSG tunabeba finali
Amshindi kitu. Hebu kwanza tumalizane na wewe PSG Liverpool.
5-1.
Kuwawa
Jesus of Nazareth.
Tunapiga PSG 5. Sisi Cowboys.
Haya, PSG Liverpool.
17.
Acha ujinga eh. Utatoka uende.
17.
Bro, unaona ile square tulifanya Barcelona ile? Hawa mafans tunawarudisha. Hawa hawa, achana wenye wako saa hii.
Hii ni the same Anfield buda.
Hii itakuwa the quietest Anfield ishaikuwa.
Cheki, hii ndo the same Anfield umeshinda ukipiga nduru season mzima.
Itakuwa the quietest.
Bro, Champions League nights are the best.
Ni hii. Aya.
Itakuwa the quietest Anfield has ever been.
Unajua nyewe mwezi elewa.
Juu mnapigwa bao 3.
Bro, we've been there before.
Aggregate.
When?
Aggregate bao 5.
Does it matter?
So I get 5?
Aggregate 5. The most mnaweza funga bao moja.
5-0.
So hii game mnaenda kupigwa 3-1. Tuanzie na predictions
Ngumoha atafunga ndo mumhype.
za ligi. Tuko na game ya Spurs Brighton.
Kai, Brighton asubuhi. Tunataka hii side trophyless, hii side relegation.
Cheki, mi siwezi wish Spurs iende relegation juu ina bring pale juu competition fulani.
Gani?
Nani? Ya na relegation.
Eh?
Isipokuwa kupiga Manchester season mzima.
Si ndio? Na Man City pia. So Spurs itashinda 2-1.
Haya sawa. Tuko na game ya nataka tumalize na game big. Tuko na game ya kila mahali ni game big.
Gani?
Haya tuende tu Chelsea Manchester.
Bro, si tunaenda huko kwa hiyo bridge.
Bridge.
Wapewe red card, alafu tupewe red card. Na tutawaua.
Both team will lose. So ni draw.
Haya.
Haya, tuko na Merseyside, Everton, Liverpool.
Everton asubuhi. Ilimanani?
Kai, by the way, unajua for once mi niko na Everton.
Ilimanani?
Kiliman.
Ndiaye kuja.
Liverpool to win 4-0.
Liverpool to win 4-0.
4.
At Hill Dickinson.
Mnatoka kufunga 5 huku na mwende mfunge 4 huko.
Guy, tutakuwa tumejaa ngori.
Bao 9. Bao 9.
Ukijaa basi, ukijaa ngori unapigwa.
Tutakuwa tumejaa ngori.
Ukijaa goli hata wewe unajua unapigwa.
Afadhali tu jam tu kawaida. Tuko na game ya Man City Arsenal.
Man City has actually Manchester club support the own.
Na City United.
Cheki.
Manchester City Arsenal.
Arsenal wasiende hiyo game.
Wala.
Hata ni advice pang pang pang.
Ndio huyo hapo mwadvice.
A City is us back home.
Ndio huyo hapo mwadvice.
Usimu advice.
Asikize game kwa Rocho.
Arocho si nini?
Rocho ni mchawi.
Arocho simu.
Hiyo game atakuwa mchawi. Juu Arsenal itapigwa bao 5.
Haya, tuko na game ya Brighton Chelsea.
Bro, Brighton. Unajua actually tukipiga Chelsea if tutawapiga weekend tunawekelea points 10.
Brighton Chelsea.
Chelsea.
Na Burnley Man City.
Points 10 ni mingi.
Bro, bali itapigwa 10.
Sasa hii ndo game ya 17.
Lakini hizo game hata ziko mbali, ziko huko next week.
17.
Haya, ambia watu kwaheri.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. Tumebakisha 32 goals. 32 only.
Sisi tumebakisha 5 goals only.
To retire.
PSG kwao.
Haya.
Haya.
Unaona time tutaekelea hii kitu?
Mtakuwa mshachapa.
Nitakukumbusha.
PSG msikam. Hiyo kamera yangu inaniona PSG wasikam.
Game yenu ni ya Tuesday. Kwa hiyo by the time tunaekelea utakuwa ushashindwa.
Nitakukumbusha. Utakuwa mshapigwa.
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials.
Haya.
Wewe mwenye umefunga hii video ni mtu wa maana na ubarikiwe mahali huko. Tupate kwenye nimesema socials, like, comment, subscribe. Love football, live football. Until next time, I say peace.